Wetu wa leo unaitwa msukumo. Hebu sema msukumo.
Msukumo.
Hebu sema msukumo.
Msukumo.
Msukumo unaomfanya mtu akusudie, aombe au aseme neno nalo likathibitika. Iandike vizuri. Msukumo unaomfanya mtu akusudie au aombe au aseme neno nalo likathibitika. Andiko letu tulishalipewa mapema ni Ayubu sura 22 mstari ule wa tuanze mstari wa 25 mpaka 28. Ayubu 22 25 hadi 28. Haya maneno ukiangalia kule mwanzoni yalitoka kwenye kinywa cha Elifasi Mtemani, mmoja ya watu wa karibu sana na Ayubu. Sasa msomaji, naomba unisomee hayo maandiko mistari kama 4, 25 mpaka 28. Karibu.
Amen. Ayubu 22:25 inasema, naye Mwenyezi Mungu atakuwa hazina yako,
Naye Mwenyezi Mungu atakuwa hazina yako.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako,
Mungu atakuwa ni fedha ya thamani kwako,
kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Utamwomba yeye naye atakusikia,
Sikiliza, utamwomba yeye naye atakusikia,
nawe utazitimiliza nadhiri zako.
na wewe utazitimiliza nadhiri zako.
Nawe utakusudia neno,
Na wewe sasa utakusudia neno
nalo litathibitika kwako,
na hilo neno litathibitika kwako,
na mwanga utaziangazia njia zako.
na mwanga utaziangazia njia zako. Hebu sema amina.
Amen. Amen.
Hebu sema amina.
Amen.
Hebu sema amina.
Amen.
Mungu atakuwa hazina yako na atakuwa fedha yako.
Amen.
Utamwomba huyo Mungu na yeye atakusikia wewe. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
Amen.
Haya ni maneno mazuri. Hebu sema maneno mazuri.
Maneno mazuri.
Hebu sema maneno mazuri.
Maneno mazuri.
Haya ni maneno mazuri ambayo Elifasi Mtemani aliyapeleka kwenye moyo wa Ayubu, moyo uliokuwa umejeruhiwa, moyo uliokuwa umeumizwa kwa sababu ya mapito magumu na mazito ambayo Ayubu alipitia. Sikiliza. Kuna nyakati mwanadamu anapopitia katika vipindi fulani anahitaji kupata maneno mazuri. Na unajua maneno mazuri ni kama maji ya baridi kwa mtu aliye na kiu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno mazuri ni kama maji ya baridi kwenye moyo wa mtu aliyeumia. Kwa Ayubu katika kipindi alichokuwa anapitia alihitaji pia kupata watu wa karibu wanaweza kupeleka maneno mazuri. Ingawa pia ukifuatilia hawa wengine walipeleka maneno magumu. Mungu atusaidie. Lakini tuache hiyo, nachokitafuta sasa ni nini kinamfanya mtu aweze kukusudia, aweze kuomba, aweze kusema neno na hilo neno likathibitika.
Amen.
Naomba uniazime masikio yako vizuri.
Amen.
Sasa Mungu amenipa hili neno kwa ajili yako.
Amen.
Ni nini kinamfanya mtu aweze kukusudia neno au kusema au kuomba Na hilo neno likathibitika. Sio kila mtu anaweza kukusudia au kuomba au kusema neno likatokea. Sio kila mtu. Ni nini? Nitakupa mambo matano muhimu.
Amen.
Jambo la kwanza, ile relationship, mahusiano yako binafsi na Mungu yanaamua matokeo mazuri kwenye maisha yako. Jambo la kwanza hilo, mahusiano. Hebu sema mahusiano.
Mahusiano.
Hebu sema mahusiano.
Mahusiano.
Yesu alisema neno zuri sana katika Injili ya Yohana, ile sura ya 15 na mstari wa 4. Alisemaje? Mstari wa 4, Yohana 15
Yohana 15
mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Yes.
Yenyewe inasema 15:4 inasema hivi: Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Ndio. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu,
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu. Endelea.
Amen. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
Akae ndani yangu
Akae ndani yangu
nami ndani yake, huyo huzaa sana.
nami ndani yake, Huyo huzaa kidogo,
Huzaa sana.
Huzaa sana.
sana
Unajua sana haina kikomo.
Yeah.
Huzaa sana.
Yeah.
Malizia, kuna kakitu bado nakatafuta.
Maana pasipo mimi
Maana pasipo mimi
ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
ninyi hamuwezi kufanya lolote.
Amen.
Sura hii ya Yohana 15 inazungumzia mahusiano ya ndani sana ya mtu na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sielewi kiwango cha mahusiano yako na Mungu kikoje. Hebu mgeukie jirani yako mtazame.
Amen.
Muulize kiwango cha mahusiano yako na Mungu kikoje?
Kiwango cha mahusiano yako na Mungu kikoje?
Yes. Hebu nitazame mimi, uniangalie mimi. Kama umeweza kuandika, niangalie mimi. Kiwango cha mahusiano yako na Mungu kikoje? Unajua, tunapozungumzia mahusiano huwa yana tabia ya kukua. Yanafika kwenye level inayoitwa urafiki. Mtu anaweza kawa mama yako lakini sio rafiki yako. Anaweza kawa baba yako sio rafiki yako. Anaweza kawa mdogo wako au mkubwa wako sio rafiki
yako.
Level ya urafiki ndio inayofanya watu washare mambo. Mtu anatoa yaliyoko kwenye hazina ya moyo wake. Andiko tulilolisoma lilisema Mungu atakuwa hazina yako na fedha yako.
Amen.
Kuna level ukifika katika zile level za kukua kiroho na kutembea na Mungu, Mungu anakuwa rafiki yako. Ngoja tu nikupe ushuhuda mdogo sana. Kwenye umishonari huu ninaofanya, unajua kwa nini nasema sitii mtu stress?
Kwa sababu kwanza mimi namuelewa Mungu. Unakumbuka kwenye mahubiri yangu, kama mnaninukuu vizuri, mara nyingi nimesema hivi. Mimi sihubiri Yesu wa kusikia. Sihubiri Yesu wa kuambiwa, kwa sababu Yesu mimi namfahamu. Sasa mimi nilikuwa mjahidina niliyejitolea fisabilillahi kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hata ule upande wa pili sikuwa mtu wa hivi hivi. Ndio maana leo watu wanashangaa nini kilitokea Sadiki kuwa Mkristo. Kwa hiyo mimi kuwa Mkristo, Yesu alijifunua kwenye maisha yangu. Na nikamuona, nikaona uzuri wake, nikaona wema wake, nikauona upendo wake. Kwa hiyo naweza kusema una neema wewe uliyesikia kuongozwa na Mungu kulelewa chini ya madhabahu hii. Kabisa.
Amen.
Unayo neema kubwa kwa sababu unalelewa na pastor anayemfahamu Yesu.
Amen.
Kabisa. Mimi namfahamu Yesu. Ndio maana kanisa ninajitahidi, ingawa sijafikia level nayoitaka, kulifanya kuwa familia moja.
Amen.
Huwa ninasikia vibaya nikigundua kuna Mkristo mwenye tabia ya kusema wengine vibaya. Nasikia vibaya sana. Sasa mimi mwenyewe pastor ninawapenda wote. Yaani moyo wangu ulivyo, ningetamani kila mtu awe kwenye kiwango ambacho moyo wangu nataka. Lakini sikiliza, habari njema ni kwamba kwa maombi ninayoomba na tunayoomba pamoja, kesho yako iliyo bora inakuja.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu natamani vitokee kwenye maisha yako. Unajua, tukiwa ndugu, tukiwa rafiki, huwezi kusikia kumnena pasta wako vibaya, mzee wako wa kanisa vibaya. Kwa mfano, ngoja niwaambie, tuna wazee wa kanisa wazuri hapa kanisani. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya wazee wetu wa kanisa.
Amen.
Jana nilipokea taarifa ngumu ya katibu wangu alinusurika na gari. Hata kumuona hapa kanisani leo ni neema kubwa.
Amen.
Gari limpushi njiani akaanguka huko. Lakini malaika walitumwa kwenda kumdaka.
Amen.
Wakamchukua.
Amen.
Alipelekwa hospitali, lakini hakuna kiungo kilichopata shida.
Amen.
Niliposikia hiyo taarifa, moyo wangu ulishtuka sana. Sababu aina ya wazee ambao Mungu amenipa. Sikiliza, ukiona hizo kazi zinafunguliwa kama nini, ni kwa sababu ya aina ya watumishi wazuri pia nilionao. Ndio. Ukiwa na watumishi wabaya hautawaza vizuri. Fikiria hata nyumba yenye mgogoro ndani. Hiyo nyumba inawaza maendeleo? We bwana, tusikie. Nina wazee wazuri, nina wainjilisti wazuri na nina mashemasi wazuri pia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na viongozi wa idara wazuri.
Amen.
Sasa shauku ya moyo wangu, ninatamani kila mmoja akiwa hapa ajisikie yuko katika familia nzuri inayompenda.
Amen.
Ukisikia mwenzako amepata changamoto, ile changamoto ichukue kama ya kwako. Yaani ya feel yale maumivu kuwa ya kwako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa sikiliza. Ili ufike kwenye kiwango cha kukusudia kusema au kuomba neno na liwe halisi, yani lithibitike. Kuthibitika ni kutimia. Ni lazima kwenye mahusiano yako na Mungu uboreshe kiwango.
Amen.
Ni lazima. Sikilizeni niwaambie. Tunamwabudu Mungu kwa kumpenda. Yeye ni baba yetu. Hatuna namna tunavyoweza kuelezea uzuri wake.
Upendo wake, wema wake. Fikiria mimi Sadiki alinikuta usiku nimebeba sumu nataka nijiue. Nimechoshwa na dunia. Ndugu zangu, hii dunia kuna wakati kikuchafukia, kila kitu hakina ladha. Nimekata tamaa, dini haikunisaidia. Vipindi vitano nilivyoswali kila siku havikuwa na majibu. Nimekata tamaa, nimechoka. Mashehe wangu huko hawakuwa na neno la kunipa faraja. Lakini angalia upendo wake. Akanifuata usiku wa manane. Ndugu Sadiki, usijiue. Yesu ana msaada kwako. Halafu kwa sababu ya ujinga eti na mimi nakemea. Halafu unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu ni baba yetu mzuri jamani.
Amen.
Anatuvumilia na upumbavu wetu na ujinga wetu.
Yeah.
Mimi ninalani ninasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Nafikiri ni sheitani anazunguka pale. Kumbe ni Mungu amenitokea.
Amen.
Akanivumilia na ujinga huo mpaka akili ilivyokuja kuelewa kwamba hii sauti sio ya kawaida, huyu ni Mungu anaongea. Halafu nikasema kama utani, Yesu, kama ni wewe. Sasa unaona hapo sikuwa na mahusiano naye. Kumbe kuna wakati pia hata kwenye ujinga wetu Mungu anatokea. Mimi sikuwa na mahusiano naye, nikasema Yesu, kama kweli ni wewe uniponye, halafu nitakuamini. Hapo hapo nikawa kama mtu aliyegusa shoti ya umeme. Ugonjwa ulionitesa zaidi ya miaka miwili, fyu.
Amen.
Huyu Mungu nitampenda jamani. Huyu Mungu mimi nitampenda. Sasa wema wake na uzuri wake kwenye maisha yetu hauelezeki ndugu zangu. Kwa ni lazima tumwabudu kwa moyo wa kumpenda. Ni lazima tumtumikie kwa moyo wa kumpenda. Anamuuliza Petro. Anamuuliza Petro. Petro. Sasa Petro hapa ni nani? Haya, Petro ni wewe. Anasogea anamwambia, Petro mwana wa Simoni, unanipenda? Hafu yake akajibu tu akafikiri Yesu anatania. Ndio, nakupenda. Akarudia swali lile lile. Petro mwana wa Simoni, unanipenda kuliko hawa? Unajua mtu akiuliza swali lile lile mara mbili, tayari ule mwitikio ukaanza kushuka. Ndio. Simoni mwana wa Yohana, unanipenda? Bwana, unajua kama nakupenda. Yale makeke na bashasha zote zimefanyaje?
Kaisha.
Zimepungua. Anatafuta nini? Kitu gani anatafuta? Anautafuta moyo wako zaidi.
Amen.
Anautafuta moyo wangu zaidi.
Amen.
Anautafuta moyo wako zaidi baba yangu. Anautafuta moyo wako. Kuna wakati sisi tunajisahau, tunamsaliti eti. Wengine tunatenda tudhambi kwa siri. Eti wengine tunafichama kwenye si unajua hata Adamu eti alitafuta majani anajificha. Unajua mwanadamu naye ana upumbavu wake. Akatafuta majani eti anaji. Kuna mtu anaweza akajificha Mungu?
Hapana.
Nawauliza.
Hapana. Hapana.
Hakuna watu tunajificha huko? Eti hakuna?
Wapo.
Usiseme wapo. Sema we mwenyewe moyoni, kama ni we useme nimo.
Nimo.
Halafu yeye ni baba mzuri, mwambie nimo, lakini leo unisaidie.
Amen.
Kwa sababu sikiliza nikwambie, dhambi zako hazimzuii Mungu kufanya kazi yake kwenye maisha yako. Anachotaka ni utayari wako tu. Umwambie haya maisha sio sahihi. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa yeye anautafuta moyo wangu zaidi. Kuna wakati naweza kuwa na bidii kumtumikia Mungu, lakini bado moyo wangu uko mbali na yeye.
Sasa na Mungu anatuvumilia kwenye level yetu ya ufahamu wetu mdogo au ujinga wetu. Ataka mtu mpaka afike kwenye kiwango ambacho moyo wake unajiachilia kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kuna mtu mmoja alimwendea Yesu. Alimwambia hivi, uza vyote ulivyo navyo, utoe sadaka, alafu uje ufanyeje?
Nifuate.
Yule jamaa alifanyaje? Wasomaji wa Biblia ifanyaje? Bwana alirudi kutoa taarifa kwa Yesu.
Hapana.
Alisema huyu jamaa kama kuna matapeli kwenye hii dunia, huyu ni wa kwanza. Yaani niuze kila nilicho nacho, alafu nitoe sadaka, alafu nije nikufuate. Unajua shida ilikuwa nini? Huyu jamaa moyo wake ulikuwa kwenye hela. Hebu sema hela.
Hela.
Sasa na moyo wa mtu ukiwa kwenye hela, hii ni shida kubwa. Kwani hata wengine tunavyomwibia Mungu fungu la kumi, shida ni nini? Ni moyo huko kwenye hela. Sasa lazima moyo wako uondoke kwenye hela ukae kwa nani? Kwa Mungu. Ukiwa kwa Mungu hautasikia kigugumizi kumtolea. Tuko pamoja?
Amen.
Na Mungu huwa anatuvumilia kwenye ujinga wetu. Unaweza kuwa Mkristo hata wa miaka 30, 20, bado moyo wako unagombana. Yeye anakuvumilia, anaongea na wewe, mwanangu nipe moyo wako. Yaani hayo unayohangaikia ni ya kawaida. Nazungumzia mahusiano. Hebu sema mahusiano. Hebu sema mahusiano.
Mahusiano. Mahusiano.
Mahusiano yako na Mungu yakiwa vizuri. Yule jamaa kama angejua Yesu alikuwa anatafuta mahusiano na yeye, wala singeshtuka. Yeye angechukua hatua tu. Kwani siku na mmoja mnamkumbuka Ibrahimu. Sasa alishinda huo mtihani.
Amen.
Ibrahimu aliambiwa nini? Atoe mwanaye wa pekee. Amempata uzeeni jamani. Nafikiri hata angemwaga mke wake wangemalizana ndani. Jamaa alibeba tu kama ilivyokuwa desturi yake kutoa sadaka, akamwambia Isaka beba. Fikiria njiani kanauliza, baba, moto uko hapa, kuni ziko hapa, mwana kondoo yuko wapi? Jamani, hili swali mimi Ibrahimu anajiuliza, huyu jamaa alikuwa na moyo wa aina gani? Pengine ungekuwa wewe ungekatisha safari, ungesema Mungu Bwana hapana. Lakini Ibrahimu akakaza moyo. Angalia kile kiwango cha moyo wake kumpenda Mungu. Akakaza moyo, akajitia nguvu, naenda tu. Sasa kama ni Mungu kasema, nafanyaje mimi? Akaenda tu. Mwanaye akashtuka tu, baba namlaza chali. Baba we ni katili kweli. Kumbe kuna kuja kunichinja mimi. Ameshanyosha mkono, sauti kasikika. Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Sasa ninajua. Hebu sema sasa ninajua.
Sasa ninajua.
Unamcha Bwana. Usimdhuru mwanao. Alipogeuka, akakuta kondoo amenaswa kwenye kichaka. Ndiye akatoa, akamtoa sadaka. Sasa ndio maana amequalify, amefika kwenye kiwango cha kuwa baba wa imani.
Amen.
Sasa kile kiwango sio cha kawaida. Sasa sisi tujipime viwango vyetu vikoje? Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu hata mtu anapojificha na tenda dhambi, unajua kilichoanguka moyoni ni nini? Ni upendo wa Mungu. Nataka nikuambie, ukiwa unampenda Mungu vizuri moyoni, hautazini na mtu.
Amen.
Hautamwibia mtu, hautamsemea mtu uongo.
Amen.
Hautamtendea mtu vibaya.
Amen.
Sasa kiwango cha upendo wa Mungu ndani ndicho kinachotufanya tusikie kuogopa dhambi. Sasa upendo wa Mungu ukianguka, kwani kanisa la Efeso Mungu aliliambia nini? Yesu aliliambia nini? Mumeanguka nini? Mmeacha upendo wa kwanza. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa ni lazima mahusiano yetu na Mungu yaboreke. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hebu sema tena mahusiano.
Amen.
Hebu sema mahusiano.
Mahusiano.
Amos 3:3.
Amen.
Anasemaje? Hebu nipe hilo andiko. 3:3 Amos.
Amos 3:3.
Amen. Anasema,
Soma hilo andiko.
inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Watu wawili wanaweza kutembeaje pamoja wasipokuwa wamepatana?
Je, simba ataunguruma mwituni asipokuwa na mawindo?
Simba ataunguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Malizia, kuna kaneno.
Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu?
Malizia hapo.
Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi, mahali pasipotegwa tenzi?
Malizia, kuna kaneno kako hapo sijakapata.
Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote.
Endelea tu, endelea tu.
Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? Hakika Bwana Mungu atafanya neno,
Hatafanya, sio atafanya.
hatafanya neno lolote
Nilikuwa nalitafuta hilo.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Asante. Asante sana. Nilikuwa natafuta hilo neno.
Amen.
Kuna maswali mengi yameulizwa pale. Lakini nilichokuwa natafuta, Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Limetajwa kundi moja la manabii, lakini sio manabii peke yake. Watu wote walioamua kuboresha viwango vya mahusiano yao na Mungu, kuna level wakifikia vitu vinatokea. Kwa mfano, nilikuwa nakupa mfano wa ushuhuda wangu. Level mimi niliyofikia kutembea na Mungu, ambayo pia nimeiboresha kwa siku nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye eneo moja tu hili la kazi za kimishonari ninazofanya, lakini pia na katika mambo mengine. Kuna mambo yametokea, nikishasikia moyo unaumia kwa jambo fulani. Na hapa na shuhuda nyingi tu za vitu ambavyo vimetokea. Yaani moyo ukianza kuumia kwa jambo fulani, hilo jambo muda si mrefu linatokea, hata kabla sijaanza harakati za kuliombea. Ila tu moyo ukisha kuwa serious na hilo jambo, hilo jambo litatokea.
Amen.
Mwaka jana tulinunua kiwanja Dodoma. Nilipokea taarifa wiki ile kwamba kanisa limepewa notice kuondoka pale ilipokuwa. Nilikuja Ijumaa hapa, nilishindwa kuomba kwa yale maumivu niliyokuwa nayo. Nikakaa, tulipomaliza kuomba ile, nikakaa kwenye kiti hapa, bado hatujatengeneza, hatujarekebisha mkao wa madhabahu yetu. Nikakaa hapa, moyo ukiwa na maumivu makubwa. Niliona mtu ananifuata hapo hapo, na wala sikuongea chochote kwa habari ya Dodoma. Niliona mtu ananifuata hapo, baba, nina sadaka ya kazi ya Mungu ya Dodoma. Nilishangaa sana. Nikamuuliza, unazungumza sadaka? Unazungumza? Nina hela za kiwanja cha Dodoma. Nilimwogopa Mungu. Mwaka jana ile ile wiki moja nayo nikawa tena na mateso mengine kwenye moyo wangu. Wakati tunasumbuliwa na mtu kule kwenye kona ya kule. Jumapili hiyo nadhani katibu wangu ni shahidi. Ibada iliendelea hapa, mimi nimekaa mle mnasifu, nimekaa kwenye kiti, nasikia hata nguvu za kuja kwenye ibada sina. Yaani ile wiki moyo una maumivu yasiyo ya kawaida. Kwa sababu mipaka yetu ilikuwa na changamoto. Sasa kuna mtu jirani pale, hali haikuwa njema. Nikasema kitangulia mtu akanunua pale, sijui mfumo utakaje. Mwingine kajenga hapo njiani. Sasa unajua kanisa letu kadiri Mungu anavyotuinua, wakati mwingine tumekuwa tunaona majirani wengine wanabadilika mioyo. Ila sisi tuna wajibu wa kuwaombea na kuwapenda. Tuko pamoja?
Amen.
Ile wiki moyo una maumivu kweli kweli. Ibada inaendelea, nimekaa nasikia nguvu za kuja kusifu hazipo. Nilinyenyuliwa pale na simu niliyopokea. Ilinifuata tena, simu alileta katibu mwenyewe. Sasa hebu pokea hii simu baba. Naipokea ile simu. Nilitaka kuruka ile meza nikiwa nimekaa.
Amen.
Sasa ungekuwa hata umeelewa na wewe ungepiga makofi. Umeelewa watu wachache tu.
Amen.
Sasa unajua, sikiliza nikwambie. Hicho ni kiwango. Hebu sema kiwango.
Kiwango.
Kuna level ukifikia katika kutembea na Mungu, unaweza kuamuru vitu vitokee na vikatokea.
Amen.
Au Mungu anayatafsiri maumivu yako ya ndani hata kabla hujaanza kuyamwaga nje. Anajua tu kwamba moyo wa mtumishi wangu unataka jambo fulani.
Amen.
Na linatokea.
Amen.
Kwa napozungumzia swala mahusiano, nazungumzia kitu kikubwa sana. Sasa leo tunaenda kukusudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sijajua umejiandaje, lakini nakukumbusha jambo hilo hata baada ya hapa uende ukalifanyie kazi kwenye maisha yako, uliboresha kwenye maisha yako. Na kwa sababu yumkini ulikuwa pengine hujaelewa umuhimu wa mahusiano yako na Mungu, kuboresha kwenye kiwango chako cha kumpenda Mungu, sasa boresha eneo hilo, ufanye ibada zako kwa Mungu kwa moyo wa kumpenda. Ufanye utumishi wako kwa Mungu kwa moyo wa kupenda. Utoe zaka zako na sadaka zako zingine kwa moyo wa kumpenda. Sababu kama moyo wa kumpenda Mungu ukianguka, kila kitu hakina thamani. Ndio maana Mungu anawafuata kanisa la Efeso kwamba mumeuacha upendo wa kwanza. Sasa upendo kwa Mungu ndio unaoinua mahusiano yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda kaliboreshe jambo hilo. Kwa kuwa umeelewa umuhimu wa mahusiano na leo umeshauandaa moyo wako kukusudia na umeuwekea na sadaka yako kwa mambo unayotarajia. Sasa ukitoka hapo, boresha eneo hilo. Fanya tathmini ya namna ulivyokuwa unatembea na Mungu. Anzia ibada zako, nenda kwenye utumishi wako, nenda kwenye zaka zako na sadaka. Katika kila eneo ulilokuwa unampenda Mungu, usifanye mazoea. Mungu sio shemeji wala binamu. Mungu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Nashukuru mwanangu Ana ametuletea na ujumbe hapa. Ana uko wapi? Ana yuko wapi? Ameenda kwa watoto kule.
Yeah.
Ametuletea na ujumbe muhimu sana. Kama mlimsikia vizuri, amezungumzia utii na unyenyekevu. Na ni neno amelipewa na Mungu kwenye maombi yake. Ametuletea hapa. Mungu hataki mazoea.
Amen.
Mungu anataka kila unavyomwendea umwendee kwa heshima na kwa nidhamu kubwa kwenye moyo wako.
Amen. Amen.
Hilo ni la kwanza. Nikupe la pili. Matano yote sitaweza kuyamaliza kwa sababu yana mambo mengi. La pili linalompa mtu nguvu, linalomfanya mtu aweze kusema kitu, aweze kuomba kitu, aweze kukusudia kitu kitokee, ni ile shauku ya ndani.
Amen.
Shauku kwa lugha nyingine tunatumia neno muwako. Shauku au muwako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mtu mwenye shauku ndani yake, kule kwenye moyo ni kama kuna moto. Hebu sema moto.
Moto.
Hebu sema moto.
Moto.
Ni kama nasikia kuna moto unawaka kule ndani. Ngoja tuangalie mtu mmoja mwenye shauku. Nisomee Zaburi sura 42 mstari wa kwanza.
Amen.
Tumwangalie mtu mmoja mwenye shauku.
Zaburi ya 42. Amen.
Yeah.
Mstari wa kwanza.
Nisomee, fanya haraka, muda wangu si rafiki sana.
Amen. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza inasema, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu
Soma. Yes. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu
aliye hai.
aliye hai.
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Malizia huo mstari tu.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Ndio.
Nayakumbuka haya nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano.
Basi ishia tu hapo hapo.
Amen.
Na ishia tu hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi yangu inamuonea kiu. Ametaja maneno mawili, kiu na shauku.
Amen.
Kwa yeye huyu mtu nafsi yake inamuonea kiu Mungu, inamtafuta Mungu, inatamani kumuona Mungu. Kumbuka huyu anatupa tafsiri ya vitu vilivyoko kwenye moyo. Hebu sema moyo. Wewe mtu kama angeipiga darubini kwenye moyo wako, angeona nini? Kitu gani kimeushika moyo wako? Hebu mwangalie jirani yako. Muulize kitu gani kimeushika moyo wako. Wala usimwambie. Kwa sababu moyo una siri. Hebu sema siri.
Siri.
Nilipokuwa nikifundisha zile lumu nne kwenye moyo wa mtu, kuna lumu moja yenyewe imetunza mambo ya mtu na Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Unaweza ukaishi na mtu hata ndani hayajui, ila moyo wako unajua, na Mungu anafanyaje?
Anajua.
Na Mungu anajua. Lumu nyingine iko wazi. Yaani unaona hapa tunafahamiana kwenye lumu moja tu. Kuna lumu moja ambayo, yani chumba kimoja ambacho mwanadamu amejifunua. Kwa tunamjua mtu kwa jinsi alivyojifunua. Yaani hata mkeo unamjua kwa kiwango alichojifunua kwako, au mmeo, au jirani, au baba au mama. Kuna room zingine zimeshikilia mambo. Ndio maana na nikawaambia wanaume wakati nafundisha somo lile, nikawaambia wanaume wengi wanakufa mapema kwa sababu ya chumba hiki. Kwa sababu ya ile hali yao ya uongozi na utawala. Mwanaume ni kiongozi. Kuna vitu anabeba ambavyo alipaswa pengine kusema angepona.
Amen.
Wanawake wao wamepona kwenye hili eneo kwa sababu Mungu amewajalia hali ya kutoa mambo, kusema. Na kusema ndio kunampa mtu kupona.
Amen.
Ila hutakiwi kusema ovyo. Lazima uangalie unasema wapi. Tuko pamoja?
Amen.
Na unasema kwa nani? Tuko pamoja?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Kwa ile hali yao ya kusema inawasaidia. Lakini wanaume wanakula, vijana wa mtaani wanasema wanakula jiwe.
Anajikaza tu. Wakati mwingine ana siri na shetani, anajikaza tu. Yaani amebeba agenda za shetani moyoni, anajikaza tu. Sasa huwezi kwenda chooni ukabeba ndoo ya uchafu ule wa chooni ukaiweka chumbani kwako, ukakaa nayo wiki ukawa salama. So kwa sababu iko hivi, unapoficha agenda za shetani moyoni mwako, kwa mfano umepatana na shetani kuua au kuzini au kuiba, kwenda kuvunja nyumba ya mtu au kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kumbe kama ungekuja ukamwambia mchungaji wako kwamba baba, mimi mambo yangu hayaendi, lakini nimedanganywa na jirani yangu, ameniambia nikienda kwa bibi fulani nitafanikiwa. Kama ungekuja ukatoa hiyo siri, ungepata msaada na ukapona. Lakini kwa sababu umeamua kuificha moyoni, mwisho itakuua. Kwa sababu shetani ana sifa moja tu, ni muuaji. Ni nani?
Muuaji.
Ndio maana Biblia inasema mwizi haji isipokuwa kwa kazi mbili au tatu: aibe, kuharibu na kuchinja. Na shetani anatambulika kuwa mwizi. Ndio maana Wakristo wote wenye akili za kimungu hawatunzi siri za shetani mioyoni mwao.
Amen.
Hawatunzi.
Amen.
Ikiingia tu anaitoa mapema. Kwa sababu unajua tumevaa mwili na kuna milango mitano ya fahamu ya mwanadamu ambayo siri za shetani zinaweza kupita. Na siku hizi dunia imeletwa wapi? Imeletwa wapi?
Ganja.
Sasa hizi simu kubwa hizi zina mambo. Kuna mtu anaenda naangukia kwenye dampo la takataka zote za uchafu wa dunia umetupiwa pale. Unamkuta mtu kakaa pale, kakodoa macho, kumbe kuna maroho yanamuingia. Akitoka hapa amekuwa affected, ameathirika. Mwingine anakwenda kuya practice nyumbani kwake, anafanya. Sikiliza. Akili za watu wengi na mioyo ya watu wengi imeuawa na uchafu, maana dunia imeletwa kiganjani. Sasa simu yenyewe sio mbaya, ila unaitumiaje? Kuna maeneo ukifika unasema haya sio maeneo yangu. Tuko pamoja? Kwa kulinda moyo. Kwa sababu waliotupia ule uchafu huko ndani wana maroho machafu pia yaliyowaongoza kutupia humo. Sasa watu hawaelewi, unapokuwa unakodoa macho kila siku, unaangalia takataka na uchafu uliotupiwa humo, hawajui kwamba wanaingiwa na maroho ndani. Unakuta tu ghafla mtu ameshavamiwa na tabia ambayo alikuwa hana.
Yeah.
Nini kimemtokea? Roho zimemuingia. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Shauku yako ni nini?
Amen.
Moyo wako unawaka kwa ajili ya nini? Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Daudi anatueleza kitu muhimu. Moyo wangu na unamuonea kiu Mungu. Kuna viwango anavitamani kiroho. Kuna level anaitaka afike ya kumwabudu Mungu, ya kumtumikia Mungu, ya kumwona Mungu kwenye maisha yake. Wewe unataka nini?
Amen.
Unataka nini? Kitu gani kitokee kwenye maisha yako?
Amen.
Unakusudia nini wewe? Wewe nini unakusudia kwenye moyo wako? Hivi Mungu akipiga darubini kwenye moyo wako anaona nini? Kitu gani unatamani kitokee kwako? Unataka uwe nani kesho? Biblia inatuambia hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo Sasa usitarajie maajabu ya kesho nje na ulivyo leo.
alivyo.
Sasa kesho ya mtu inatengenezwa na leo.
Amen.
Morris unayemwona na hubiri leo, miaka 10, 15 iliyopita huwa napitia kwenye kumbukumbu zangu ninajiona.
Ndio maana 2019 nilibeba madaya yote nikaja kumwaga hapa. Kwa sababu mimi ni pasta wenu, natamani. Ndio maana kwa sehemu kubwa nikihubiri naleta mifano yangu mwenyewe. Kwa sababu ninataka kujenga kizazi sahihi kinachomjua Mungu. Sasa mimi natengeneza bibi harusi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninarudi kwenye kumbukumbu zangu za miaka 20. Nilikuwa nawaza nini Morris? Nilikuwa natamani nini kitokee kwenye maisha yangu? Ninajiona niliandika nini? Naenda miaka 25 iliyopita, na kuna watu wananijua, tukikutana wananiambia hongera, tulijua kwa kiwango tulichokuwa tunakuona nacho kanisani. Hakuna maajabu kwenye hii dunia kama unawaza takataka, unawaza upumbavu, unawaza ujinga. Tarajia miaka 5 6 ijayo, usiposhtuka mapema, utakuwa mtu uliye wa ajabu ajabu kwenye hii dunia. Anza kutengeneza msingi leo. Hebu sema leo.
Leo.
Hebu sema leo.
Leo.
Kuna watoto wengine mko hapa, wengine bado ni vijana, mnashauriwa na wazazi wenu, hamsikii. Mmeweka pamba masikioni. Sikiliza neno unaloambiwa na mzazi, unaloambiwa na mkubwa, lizingatie. Sasa wewe unaoyashabukia leo walishapita. Wanaijua hii dunia kuliko wewe.
Amen.
Sasa ukiona mtu mzima anakuambia mwanangu sipite hapa, mwanangu pita hapa, mwanangu tembea hapo, shika. Shika. Mwenzake alishakutangulia. Inaumiza sana mtoto aliyekulia kanisani anapokuwa mpumbavu mtaani, anafanya mambo ya kipumbavu kama anayofanya watu ambao hawajaokoka. Inaumiza sana. Tumeharibikiwa wapi sisi wazazi kanisani? Jambo gani sisi hatukuweza kuwaachia, kuwarithisha watoto wetu? Kitu gani hatukuweza kuwaambia? Lakini kumbe walienda kununua pamba dukani wakaziba masikio. Uliposema hayakuingia. Wangapi mnanipata?
Amen.
Hebu sema shauku ya ndani.
Shauku ya moyo.
Shauku yako ni nini? Utakusudia neno nalo litathibitika.
Amen.
Kwenye moyo wako kuna nini? Unatamani Mungu afanye nini? Yesu alimkuta kipofu mmoja. Miaka mingi imepita, na jamaa mwingine aliyekuwa amelala kwenye kisima miaka 38. Swali lilikuwa moja tu, unataka nini? Mwingine akaanza kutoa maelezo, Bwana, malaika maji yanapotibuliwa, malaika akija, sio alikwenda anatokea mtu mwenye nguvu. Yaani wewe unalala kwenye kisima. Yaani ni sawa na mtu anakaa kanisani hapa kila siku anaabudu, lakini tabia zake ni zile zile, maisha yake ni yale yale. Yaani kila siku anasikia, leo atamsikia Morris, kesho amemsikia Innocent, kesho atamsikia Mzee Tuza, kesho atamsikia Oliver, kesho atamsikia Ilampa, kesho atamsikia nani. Amezoea, amekuwa sugu. Na wageni tunaleta nasikia, na wengine nasikia, amekuwa sugu, amekaa kwenye kisima, miaka inapita yuko vile vile. Anatokea mtu leo duniani anaingia hapa mpaka anashangaa. Unajua na mimi nilishangaa nilipoingia kanisani, kanisa la watu zaidi ya 300 karibu 400. Ninashangaa neno likihubiriwa, ninatamani nikaruke nikamkumbatia mhubiri kwa sababu ninasikia utamu wa neno la Bwana.
Amen.
Lakini nikiangalia humo kanisani, wengine Wajiuliza huyu jamaa huwa na wanga. Sawa, kuna mtu inaweza kumtokea mara moja, labda alilala kwenye majukumu fulani na nini, maana hii Dar es Salaam unakuta wakati mwingine usiku ndio kumekucha. Sawa, ikikutokea isiwe tabia yako. Sasa wewe kila wakati ukiingia wewe, maana yake kwenye moyo wako huna kiu na neno, huna njaa, huna shauku, umezoea ibada, umezichukulia ibada ni za kitu cha kawaida. Unapoingia kanisani ni sawa na unavyokuwa sokoni, unavyokuwa mtaani. Hii sio sawa. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, kila unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, mguu wako ukikanyaga hapa, ukishakanyaga hapa, lazima useme Bwana asante. Leo ninaingia kanisani, nataka nikuone leo, nataka ukutane na mimi leo, nataka leo Bwana ujidhihirishe kwangu, useme na mimi, unitokee leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima hapa upatofautishe na sokoni na mtaani na nyumbani kwako.
Amen.
Kila unapokanyaga hapa, mwambie Bwana nisaidie leo, useme na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haijalishi utakutana na mhubiri gani, yeyote Bwana aliyemwandaa, kwa sababu ibada ya Jumapili inapomalizika tunaanza kumwombea mhubiri mwingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaomba Jumapili Bwana, Jumatano, Ijumaa, lisha watu wako, sema na watu wako, ongea na watu wako, zungumza na watu wako.
Amen.
Wewe unapokuja hapa kanisani, hauje kumsikiliza Morris, hauje kumsikiliza sijui nani, unakuja hapa kumsikiliza Bwana.
Amen.
Kusikia Mungu anaongea na wewe.
Amen.
Kumsikia Bwana anaongea na wewe. Kwa hiyo ibada kwako ni tukio la maana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapokaa kwenye ibada lazima ukae mkao wa kula. Hata mtu akija akikuangalia anaona kabisa huyu jamaa amejipanga kula, amejiandaa kukutana na Yesu, amejiandaa kumwona Yesu leo. Sasa Yesu anafika.
Amen.
Jamaa anatoa maelezo. Unajua Bwana, inapofika saa ngapi malaika anakuja anafanya hivi na hivi. Unajua Yesu akagundua huyu jamaa ana maneno mengi, ana mambo mengi. Akamwambia Bwana, acha siasa, acha maneno, simama uondoke, utoke hapa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Mwingine amekuwa kipofu, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Anataka aone kwenye moyo wako kuna nini. Unataka nini kitokee? Unataka Mungu afanye nini? Jambo gani unataka litokee kwenye maisha yako?
Amen.
Yesu anamuona huyu jamani kipofu.
Amen.
Unajua Yesu hawezi kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hujataka. Hawezi kufanya ambacho hujatamani kitokee. Anamuuliza, anamuona ni kipofu. Maana anaweza kawa kipofu aliyerizika. Ndio. Si tulimleta mhubiri mmoja hapa kiwete. Mnakumbuka? Aliwaambia nini? Na anakumbuka maneno aliyosema. Alisema msinitazame mimi kuwa kiwete. Kuna viwete wengi mko humu wa hapa.
Yeah.
Anasema ni kweli mimi sina miguu tu ya kutembea, lakini hapa niko sawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukahubiriwa na kiwete mwingine mahali fulani, katibu mkuu wa makanisa ya Pentekoste kule Kenya, anaitwa Koskei. Yule jamani very bright, yani ukikaa na kumsikiliza huoni uwete ndani yake. Unaona mtu ambaye akili yake imetakaswa na Yesu, moyo wake umetakaswa na Yesu, maisha yake yametakaswa na Yesu, mpaka kanisa lote limemwamini mpaka kuwa katibu mkuu. Tukampeleka kwenda kuzungumza na wakuu mbalimbali. Afisa mmoja alikuwa ni afisa elimu wa mkoa nakumbuka. Akatuambia, aisee, hongereni.
Kama hii wiki mmekaa na huyu jamaa, umekaa na mtu wa maana sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa angalia, hawa ni viwete ambao kimwili ukiwaangalia ni viwete, lakini ndani sio viwete. Sasa Yesu anapokuangalia anaona nini ndani yako? Unatamani kesho uwe nani? Unatamani nini kitokee?
Amen.
Ngoja nisogee kidogo hapa chini, nikupe la tatu nimalize. Pointi ya tatu, maandalio ya moyo.
Amen.
Hebu sema maandalio ya moyo.
Maandalio ya moyo.
Hebu sema maandalio ya moyo.
Maandalio ya moyo.
Umeuandaje moyo wako?
Amen.
Kuna andiko nadhani ni Mithali linasemaje? Maandalio ya moyo ni ya Mungu.
Na mwanadamu.
Aha, kumbe ni ya mwanadamu. Mwanadamu ndiye anaandaa moyo. Jawabu linatoka wapi?
Kwa Bwana.
Ni andiko gani hilo? Mithali 16. Ni 16.
Ngoja tunaanza.
Hebu angalia Mithali 16 ya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Mithali 16 mstari wa kwanza.
Ehe.
Inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ehe.
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Kumbe jawabu la ulimi. Kumbuka kwenye swali nilisema una nini kinaweza kufanya kutokea? Mtu anapokusudia, anapoomba, anaposema, ile nguvu iliyo nyuma,
Amen.
nini kinafanya?
Amen.
Ili neno lithibitike. Sasa nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu lenyewe, tena sio jawabu tu, jawabu la nini?
Amen. La ulimi.
Jawabu la ulimi linatoka kwa nani?
Amen. Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Sasa swali langu kwako, hapa kulikuwa na mambo kama 6 ya kueleza kwenye kipengele hiki, lakini muda wangu hauniruhusu. Nataka kumaliza. Namaliza na swali hili kwako. Umeuandaaje moyo wako? Umeuandaaje moyo wako? Nilikuwa nasoma mahali fulani, kuna Wayunani, ile Yohana sura 12. Kuna Wayunani walienda kwenye sherehe nadhani, sio ni Yohana 12, sio ni sura gani ile. Wakasema tunataka kumwona Yesu. Yaani mioyo wameiandaa kumwona nani?
Yesu.
Hivi wewe hata unapokuja hapa kanisani huwa unakuja kumwona nani? Unakuja kumwona nani? Unataka uonane na nani? Unakuja kunataka umuone nani?
Amen.
Nani unataka uonane naye?
Amen.
Niliitwa siku moja kwenda kuomba na jaji mkuu. Sio jaji tu, jaji mkuu. Ile nyumba nikakuta imejaa watu na wengi ni viongozi walikuwa pale. Kapita katikati ya polisi pale, nikaingia ndani. Siku ile nikashangaa, watu wamejiandaa kumuona Yesu. Mheshimiwa akanikaribisha, tukakaa, nikasema neno la Mungu.
Amen.
Nilipomaliza kusema neno la Mungu, sijamwambia Nikuombee, wala sikumwambia piga magoti. Alishapomoka mwenyewe akapiga magoti.
Amen.
Nikaweka mkono nikaomba.
Amen.
Sasa wakati naomba, ile atmosphere, ile hali ya uwepo uliokuwa kwenye ile sebule, ilikuwa na watu wengi kama watu 20 mle ndani.
Amen.
Niliposema amina, mzee mmoja wa wenzetu hawa akaniambia neno, mchungaji, na mimi namtaka huyo Yesu.
Amen.
Nikamuuliza, unamtaka Yesu? Akasema namtaka huyo Yesu, uniwekee mikono. Nikamwambia na Yesu umempata.
Amen.
Yeye ni Mzanzibari yule mzee. Nikamwambia Yesu umempata. Akaniuliza nifanye nini? Nikamwambia piga magoti. Akapiga magoti. Nikamuongoza sala, nikaweka mikono juu yake.
Amen.
Nikaacha kile chumba, watu wana furaha kwa sababu Yesu ametembelea hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anataka watu wanaomtaka. Sasa hao Wayunani wakaenda kwenye sherehe. Umepata huo mstari? Wayunani walienda akamwambia Filipo mtu wa Bethsaida, tunamtaka Yesu. Tunataka
Ni Yohana 12.
Yohana 12. Hebu toa huo mstari haraka.
Amen.
Tunataka kumwona Yesu.
Amen.
Hebu soma.
Yohana 12 inasema mstari ule wa 21. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida
Ndio. Hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya,
ya Galilaya, wakamwomba wakisema,
wakamwomba wakisema, Bwana,
Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
sisi hatutaki siasa, hatutaki mambo mengine. Ishia tu hapo hapo ndugu. Hatutaki mengine, tunataka kumwona Yesu.
Amen.
Hebu sema na wewe kwa sauti, tunataka kumwona Yesu.
Tunataka kumwona Yesu.
Sema tena, tunataka kumwona Yesu.
Tunataka kumwona Yesu.
Sema tena, tunataka kumwona Yesu.
Tunataka kumwona Yesu.
Ndio.
Amen.
Lazima moyo uandaliwe kumwona Yesu.
Amen.
Utakusudia neno, nalo hilo neno litafanyaje?
Litathibitika.
Litathibitika.
Amen.
Siku nyingine nikiwa pale Eliadi Dodoma, nikaletewa baba mmoja, dokta, ameletwa na mheshimiwa waziri. Akaniambia, mchungaji, huyu baba anataka kumwona Yesu. Huyu Yesu. Nikamuuliza, ndugu, unasemaje? Akasema nataka kumwona Yesu. Nikamuuliza, nini kimekutokea? Akaniambia, mimi nimeumizwa na watu kwenye siasa. Walinichongea uongo, wakanisemea maneno, nikapoteza nafasi. Lakini kiukweli yale maneno na mambo yaliyotokea sikuhusika. Moyo wangu umewachukia. Ninatamani chochote kibaya kitokee kwao. Nikamwambia kwanza ondoa hiyo. Yesu hawezi kufanya kazi ukiwa katika hali hiyo. Nikauleta upendo wa Mungu alivyotupenda wanadamu tukiwa wenye dhambi. Nikampa ushuhuda wangu kwamba mimi Morris nilikuwa na kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Saidi sallallahu alaihi wasallam. Yesu alinipenda na uchafu wangu na uovu wangu, akanisamehe nilivyo, wala hakuwa na swali na mimi. Nikaongea naye kwa upole, kwa upole, kwa upole. Nikaanza kuona yule baba machozi yanatiririka. Yaani unaona kifua kinaloa. Saa ile haoni elimu yake na udokta alionao.
Anamuona Yesu yuko mbele yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomaliza nikamwombea. Akaniambia maneno mazuri, akasema, baba mchungaji, hii siku ya leo kwangu ni unforgettable, ni siku ambayo haitasahaulika kwangu. Moyo wangu umepona, moyo wangu umefunguka. Ninasikia kuwapenda wote walioniumiza, walionifanyia mabaya. Nasikia kuwasamehe wote.
Amen.
Sasa sikiliza, mtu akimwona Yesu hata kuta za uadui zinaondoka. Mtu akimwona Yesu hata vifungo vyote vilivyokuwa kwenye maisha yake vinaondoka.
Mm. Amen.
Hakuna kitu kinashindikana.
Amen.
Nikifanya huduma za ushauri huu zaidi ya miaka 10, nimezifanya kwa watu wa level zote kwenye nchi hii. Nimeona Yesu akipenetrate hata mahali ambapo yani unashangaa. Hivi labda maana unajua wale tulio chini huwa tunawaona walio juu kana kwamba na wao hawakuwa chini jana. Tunawaona wengine ni kama sio binadamu wenzetu. Nataka nikwambie kwenye haya maisha, ndio maana unapaswa kuwa na ndoto ya kuwa juu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Iwe kiuchumi, iwe kwa namna yoyote, lazima uwaze mambo makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu wako ni mkuu.
Mm. Amen.
Mungu wako ni mkuu.
Amen.
Mungu wako ni mkuu. Mungu wako sio mdogo.
Amen. Mm.
Kwa sababu nao waona wako juu leo, jana walikuwa chini.
Yeah.
Sasa mimi katika kukaa na watu, unashangaa mtu mambo anayoyaeleza, unabaki unajishika hivi. Mimi nilikuwa na mheshimu kwa level hii, kumbe na yeye amepita huku. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Hupaswi kujidharau, kujiona hufai, kujiona wewe ni wa kawaida, kwa sababu Mungu anakupenda na wewe ni mtoto wa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema tu mfalme wako haonekani.
Mm.
Watoto wa wafalme wa dunia si wanaonekana, si ndio maana wana viburi wengine?
Mm.
Ndio maana wana viburi. Na viburi wanatembea kwa makeke. Tuko pamoja?
Mm.
Yaani unaona, yaani utafikiri dunia ni mali yao. Kuja. Mungu atusaidie.
Amen.
Hapa tu kwenye bunge la bajeti mwaka jana, unamwona mtoto wa mheshimiwa rais mstaafu anakuja kukusalimia, unaona kweli huyu jamaa anajiamini. Nikanamwambia mama mchungaji, nikasema hawa duniani ni wakuu, lakini na sisi tutakapofika mbinguni nadhani wataona.
Mm.
Sasa mama anashangaa wanakuja, ila walikuja kwa adabu kutusalimia, kwa sababu unajua sasa kaupako nako kakikufunika, basi bwana na wewe unaonekana kwamba na mimi nimo. Kijana wangu Naumu naye anashikana mkono na nikaa nawaambia baadaye, hao ni watu wa kawaida tu. Tena sisi tumembeba mfalme aliyeumba mbingu na nchi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kusudia mambo makubwa.
Amen.
Nasema kusudia mambo makubwa.
Amen.
Kusudia makubwa hata kwa watoto wako.
Amen.
Si niliongea siku ile? Na nakumbuka ile tarehe 2 niliongea. Nikasema mzazi mwenye ufahamu mzuri huwa anakusudia makubwa juu ya uzao wake. Waone watoto wako katika level nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata unapowashika mkono kichwani na kuwaombea, tamka mambo makubwa.
Amen.
Inawezekana wewe hukukanyaga ikulu, watoto wako watakanyaga ikulu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio, hata mimi sikuwahi kuwaza kama nitakanyaga ikulu. Lakini majira alipofika, Ikulu nikaenda. Nikavaa na nguo ya Ikulu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio. Kwa inawezekana mtoto wako sio tu kwa maana ya kwenda kama nilivyoenda mimi, atakuwa mtumishi wa Ikulu.
Amen.
Ndio.
Amen.
Kataa mawazo ya kushindwa, kataa akili za kitoto, kataa kujidharau, kataa kujiona hufai, kataa kuona uzao wako, kwa sababu wewe umetakaswa kwa damu ya Yesu. Ulipookoka uliunganishwa na familia ya kikuhani, uliunganishwa na familia ya kifalme, uliunganishwa wewe. Mungu hakuangalii katika viwango vidogo. Kwa hiyo kusudia neno nalo litathibitika. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amina.
Amen.
Ametenda maajabu, mimi siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, mimi siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Bwana Yesu. Wakati praise wanaimba, wewe leta kile ambacho ulikusudia moyoni mwako. Kama ni hitaji lako weka humu. Na kwa sababu mlielezwa tangu tarehe 2, sadaka yako unaweka humu. Nataka tuende kuomba tukiwa tumeshamaliza, hatuna kitu kwenye mikono yetu ambacho tumejiandaa na tumekusudia kwa ajili ya Mungu, ili tuende kuomba. Kwa sababu staili namna tutakavyoomba, kila mtu atakuwa mahali pake hapo hapo. Utakuwa mahali pako hapo hapo, lakini tutakwenda kuomba kutokana na yale. Moja, tutamshukuru Mungu kwa kumaliza maombi ya siku 40, lakini jambo la pili ni yale ambayo umetamani Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Sasa naomba tuanze, kwa sababu tunaanza na mstari huu. Tafadhali njoo weka kile ambacho ulidhamiria, tufanye haraka ili tuingie kwenye maombi. Fanya haraka, fanya haraka. Endeleeni kuimba, endeleeni kuimba, endeleeni kuimba. Tutaendelea kuimba.
Maajabu.
Oh.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Tena Yesu, ame Yesu,
Ametenda ajabu, nami siwezi kueleza.
oh, siwezi,
Siwezi kueleza,
oh, Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Oh,
siwezi kueleza,
siwezi kueleza.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu.
Ametenda
Oh,
Mimi leo Yesu siwezi mimi,
siwezi. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Hebu mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu.
Siwezi mimi, siwezi Bwana, mimi siwezi
Siwezi
ametenda. Huyu Yesu ametenda. Ametenda Yesu. Siwezi mimi.
Niombe wazee wa kanisa wote. Niombe wazee wa kanisa wote. Niombe wazee wa kanisa na wainjilisti wote. Zungukeni ili sanduku, zungukeni ili sanduku. Naomba tusikilize kidogo, naomba tusikilize kidogo. Sogeza ili sanduku hapo mbele kidogo. Au leteni hapa, leteni hapa, sogezeni hapa, sogezeni hapa. Naomba wazee wote pamoja na wainjilisti zungukeni ili sanduku la mahitaji. Zungukeni ili sanduku la mahitaji. Zungukeni, sogeza na hizi sadaka weka hapa. Sogeza na hizi sadaka weka hapa. Sogeza hapa. Niombe kama kuna mtu aliharibu mahusiano yake na Mungu, wewe tu ndiye utakuja hapa, utasimama hapa mbele. Utasimama hapa mbele kama mahusiano yako na Mungu yaliharibika. Njoo hapa mbele ili tuombe Mungu kwanza kwa ajili yako, ili kutengeneza mahusiano yako yawe vizuri. Tunapokwenda kukusudia neno, tukusudie neno ukiwa uko vizuri. Karibu. Kama unaamini mahusiano yako na Mungu yaliharibika, yalivurugika, hayako sawa sawa, sogea hapa mbele ili tuombe kwa ajili yako. Endeleeni kuabudu, endeleeni kuabudu, endeleeni kuabudu wakati tunatengeneza maisha ya hawa ndugu. Maisha yao yanaboreshwa vizuri, ili nao wanapokwenda kujimwaga mbele za Bwana wawe wako. Pigeni magoti mbele ya Mungu. Mzee Tuza, njoo uombe Mungu kwa ajili ya hawa watu. Mpe maiki, mpe maiki nyingine Mzee Tuza aombe sala ya toba kwa ajili ya hawa watu. Fanyeni haraka, maiki nyingine iko wapi? Fanyeni haraka, mpeni maiki. Waongoze sala ya toba.
Tuombe.
Tamka.
Mtafuata maneno haya. Sema, Yesu Kristo, nakuja mbele zako. Unanifahamu Baba, unayajua maisha yangu. Tangu tumboni mwa mama yangu ulinifahamu. Lakini tazama, katika siku hizi nimekuwepo duniani. Nimekukosa sana. Nimekukosa sana. Wote semeni, nimekukosa sana. Nimekutenda dhambi. Unisamehe, unihurumie, ulifute jina langu. Sema, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima, ili kwamba, sema, ili kwamba siku ile utakapokuja Kuchukua watakatifu na mimi niwemo.
Santara kosheteri korebosata riko yeshotarasete.
Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunihurumia.
Hallelujah. Hallelujah.
Nami nimeomba msamaha huu kwa kumaanisha kuziacha dhambi zangu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Asante kwa kuwa umefanya.
Asante Bwana.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye njia, kweli na uzima.
Hallelujah. Yesu nakushukuru Bwana.
Ni wakati huu Baba tunapochukua watumishi wako Bwana, tazama wameanguka mbele zako mahali hapa, hawakuanguka mbele ya mwanadamu.
Yesu nakushukuru Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Uwabariki mmoja mmoja, uwashike mkono Mungu wetu, wanapoweza kuendelea katika maisha haya, wakawe kama Petro aliyesikia anazama akasema Bwana ninazama, akasema Bwana ninazama, nawe Bwana ukamshika mkono.
Hallelujah. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana.
Utawashika mkono Mungu wetu siku yoyote wanaposikia kuzama.
Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Asante kwa kuwa ni Mungu unayetenda haya, utafanya na zaidi, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah. Asante Baba.
Wote tuseme amina.
Amen. Asante sana. Naomba maiki. Mwinjilisti, chukua maiki Innocent. Shika maiki hapa. Utaongoza maombi haya. Tutaabudu dakika 2 ili na hawa wajipange vizuri. Kila mtu aende mbele za Mungu sasa. Na nikuombe, ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Nikuombe umaanishe kuomba. Sikiliza. Kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Hii kitu nilisikia kutoka kwa Bwana ile tarehe 2. Na ninaomba kila mtu aombe. Orikaria sashoriterebosata. Rika shakarabosete. Hebu endelee kuabudu dakika 2 tu. Msipitisha dakika 2. Wakimaliza mwinjilisti, paza sauti.
Yes.
Na wazee wekeni mikono yenu. Rioseshe, wekeni mikono yenu kwenye hilo sanduku. Riko shakarabasete.
Yes, Akatabo Rabashika.
Riko riasata. Rabobo shakatarakotete.
Labo Shikataba Rabos.
Ribaba seketeke.
Osakatabo.
Ribobo shaka.
Rekataba Shantakabaro.
Haleluya. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kusalende kwa Yesu.
Esakatabo. Lekatabo
Utamshukuru Bwana kwa kumaliza maombi ya siku 40, lakini pia utakusudia neno.
Rekashanta Ribos.
Utamwambia Bwana kwa ajili ya neno ulilokusudia moyoni mwako.
Rekashantarabosakatabo.
Rika sakatata raboboshaka ribaba seteko rikarata rababa sheke oribaba seketeke rababa sheke ribaba seketeke raboshaka Yesho ribosaka.
Rekashanto Robosakarabas. Rikashanto Kobo Rabashikataba. Rekashanta Tekasatabaya. Jekete Kosata Rabosikataba Rabosakadaba. Rikashanta Rabosakataba Rabosikataba.
Haleluya, haleluya.
Rekashanta Kabaro.
Orikasaka rababa sheke rebosaka.
Rikashanta Rabosakataba Rabos.
Oh,
La Koshanta Kabarobos.
ametenda.
Rabo Santa Rabosakataba.
Paza sauti yako, paza sauti yako. Inua sauti yako kwa Bwana. Inua sauti yako kwa Bwana. Toa sauti yako.
Siwezi kueleza,
Toa sauti yako. Yako matendo makuu Bwana anakwenda kutenda.
siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Rikosaka. Oh,
Ametenda maajabu,
ametenda.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Yako maajabu yanakuja.
siwezi kueleza,
Haleluya.
siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Oh.
Ametenda maajabu.
Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Mwinjilisti, paza sauti yako sasa tunapoelekea.
Yesu, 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 Yesu.
Horakeseke.
Watoto wako Jehova, tuko mbele zako sasa.
Ukiweza piga magoti mbele ya Bwana, ukishindwa simama tu.
Yesu, watoto wako tuko mbele zako sasa.
Kila mtu toa sauti yako, toa sauti yako, mwambie Yesu yale uliyokusudia moyoni mwako.
Yesu, watoto wako tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako e Bwana.
Liko jambo linatokea kwenye maisha yako.
Tuko mbele zako Jehova, watoto wako. Tuko mbele zako Jehova.
Liko neno ambalo Bwana anakwenda kutenda.
Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako watoto wako.
Rababa sheketeke rabobosaka rabababababa rababababa sheke rikorobosaka rababasheke rikorobobosaka.
Tuko mbele zako Jehova, watoto wako sasa. Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako watoto wako.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako watoto wako. Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako.
Raboboshaka.
Tumefungua mioyo yetu e Bwana mbele zako.
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Tumefungua mioyo yetu e Bwana mbele zako. Tumefungua mioyo yetu e Bwana mbele zako. Tumefungua mioyo yetu sasa Jehova. Tumefungua mioyo yetu e Jehova.
Iko nguvu inatembea sasa, iko neema inatembea sasa, iko neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Roho Mtakatifu, tumefungua mioyo yetu.
Jiachilie mbele ya Roho Mtakatifu, jiachilie mbele ya Roho Mtakatifu.
Tumefungua mioyo yetu. Tumefungua mioyo yetu. Tumefungua mioyo yetu.
Ora baba baba, ora boshaka, rababaseke, rabababaseke, ratotoroboshaka, rikokosaka, ritotototo, rabababaseke, ikorobosaka.
Tumefungua mioyo yetu. Rekataka jekete kataya. Regadaka shanta kamandoria. Regadaka shekete kabraro. Lekataka jekete kataba. Rekete kazakatayata.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mahitaji ya watoto wako, watoto wako e Bwana, kila aliyekusudia neno, kila aliyekusudia neno, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wewe peke yako ni Mungu, unastahili Bwana.
Rikataka zekete kataraboshaya. Rikataka zekete kataya. Yesu, tumefungua mioyo yetu. Yesu, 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 Yesu. Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Tumefungua mioyo yetu sasa. Tumefungua mioyo yetu sasa. Tumefungua mioyo yetu sasa. Tumefungua mioyo yetu sasa. Tumefungua mioyo yetu e Jehova.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Tumefungua mioyo yetu e Jehova.
Ora baba baba baba, watoto wako wamekusudia neno, wamekusudia neno, nalo litathibitika, nalo litathibitika kwa jina la Yesu Kristo.
Jehova, mioyo yetu iko wazi. Jehova, mioyo yetu iko wazi. Jehova, mioyo yetu iko wazi. Yesu, Yesu, Yesu. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako.
Ora baba baba baba, ora baba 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 baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Tumefungua mioyo yetu e Jehova. Tumefungua mioyo yetu e Jehova.
Ora ta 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 ta, ora ta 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 ta, ora baba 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 baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako.
Mioyo yetu iko kwako, mioyo yetu iko kwako, maisha yetu yako kwako.
Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi.
Yesu, tunajiweka mikononi mwako. Yesu, tunajiweka mikononi mwako.
Mioyo yetu iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi.
Ora baba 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 baba, ora baba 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 baba, kwa jina la Yesu Kristo, mioyo yetu iko kwako, mioyo yetu iko kwako, maisha yetu yako kwako, njia zetu ziko kwako, njia zetu ziko kwako.
Yesu, mioyo yetu iko wazi mbele zako. Yesu, mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako Jehova. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Mioyo yetu iko wazi mbele zako.
Ora ta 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 ta, ora ta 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 ta, ora ta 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 ta, ora ta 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 ta, ora ta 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 ta.
Mioyo yetu iko wazi. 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 Mioyo yetu iko wazi.
Yesu Kristo.
Mioyo yetu iko wazi mbele zako Jehova. Mioyo yetu iko wazi mbele zako.
Ora ta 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 ta, ora ta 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 ta.
Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mioyo yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi Jehova.
Ora baba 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 baba, ora baba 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 baba.
Mioyo yetu iko wazi Jehova. Mioyo yetu iko wazi Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mioyo yetu inakupenda Bwana, mioyo yetu inakupenda Bwana, mioyo yetu inakupenda Bwana, mioyo yetu inakupenda Bwana.
Mioyo yetu iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi. Mioyo yetu iko wazi Bwana. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako e Bwana.
Maisha yetu yako wazi mbele yako, maisha yetu yako wazi mbele yako.
Mioyo yetu iko wazi, iko wazi, iko wazi mbele zako, iko wazi mbele zako, iko wazi mbele zako, iko wazi mbele zako e Bwana. Tazama mahitaji ya mioyo yetu, tazama mahitaji ya mioyo yetu, tazama makusudi ya mioyo yetu, tazama shauku ya mioyo yetu, tazama misukumo ya mioyo yetu.
Haleluya, haleluya.
E Bwana, mioyo yetu iko wazi mbele zako. Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu. Mioyo yetu iko wazi mbele zako, mioyo yetu iko wazi mbele zako.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Yesu, mioyo yetu iko wazi.
Haleluya,
Yesu, mioyo yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi.
haleluya, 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 haleluya.
Mioyo yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi Bwana. Mioyo yetu iko wazi Bwana.
Mioyo yetu
Mioyo yetu iko wazi Bwana. Tazama shauku ya mioyo yetu, tazama makusudi ya mioyo yetu, tazama mahitaji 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 ya mioyo yetu.
haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Tazama sasa e Jehova, tazama e Jehova, tazama e Jehova, tazama e Jehova, tazama e Jehova, Mahitaji ya mioyo yetu, mahitaji ya mioyo yetu.
Pokea neema ya Bwana, Pokea nguvu ya Bwana. Pokea nguvu ya Bwana.
Tazama, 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 tazama mahitaji ya mioyo yetu, mahitaji ya mioyo yetu.
Pokea nguvu ya Bwana. Yesu, Yesu, mioyo yetu iko wazi mbele yako.
Tazama e Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nataka nikuone kwenye hitaji hili, nataka nikuone kwenye hitaji hili, kama mtumishi wako alivyofundisha kwamba shauku ya mioyo yetu ni kukuona wewe Yesu.
Mahitaji ya mioyo yetu Bwana utazame, Bwana utazame, Bwana utazame, Bwana utazame. Haleluya, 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 haleluya.
Tunataka tukuone leo, tunataka tukuone leo, tunataka tukuone leo Yesu, tunataka tukuone leo katika mahitaji haya e Jehova, katika mahitaji haya e Jehova, tunataka tukuone katika mahitaji haya e Jehova, tunataka tukuone, tunataka tukuone, tunataka tukuone, tunataka tukuone, tunataka tukuone Yesu, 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 tukuone, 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 tukuone katika mahitaji haya, katika mahitaji haya Yesu tukuone, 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 tukuone Yesu, tukuone Yesu, tukuone katika mahitaji haya Yesu, tukuone mwaka huu, mwaka 2025 Jehova, tukuone, tukuone wewe, tukuone wewe, tukuone wewe, tukuone wewe, tukuone wewe, tukuone, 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 tukuone.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana, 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 pokea baraka ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea, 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 pokea neema ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea, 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 pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Ora baba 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 baba, ora baba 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 baba, ora tata tata tata, ora baba baba, orikasaka, oroboshaka, ribobosaka, rikototo, rabasheke, rikotokosaka. Jiachilie, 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 jiachilie. Iko neema imeshuka, iko nguvu ya Bwana imeachiliwa kwako, iko nguvu ya Bwana imeachiliwa kwako, iko baraka ya Bwana.
Regadagaya kashata, regadabashando roboya, mama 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 mama, reba baba baba baba, reba baba baba, yakatagaya, ragadagaya, regadagaya, regeregararararara, regarararararara, rababashanda raboko, redadadadadada.
Uponyaji umeachiliwa, uponyaji umeachiliwa, uponyaji umeachiliwa, baraka imeachiliwa, baraka imeachiliwa. Moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana umeachiliwa kwako sasa. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Yesu, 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 moto wako tutembelee, moto wako tutembelee, moto wako tutembelee Jehova.
Haleluya, haleluya.
Regadadadadada, regedadadadada, moto wako Jehova, moto, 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 moto wako tutembelee sasa, moto wako tutembelee sasa Jehova.
Vifungo vilivyo kwenye afya yako, vifungo vilivyo kwenye ndoa yako, vifungo vilivyo kwenye uchumi wako, vifungo vilivyo kwenye maisha yako, vifungo vinaanguka sasa, minyororo inaanguka sasa, kamba zinaanguka sasa, vifungo, mateso, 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 mateso yanatoka sasa, yanaachilia sasa, yanaondoka sasa.
Tunataka tukuone Jehova, tukuone Jehova, tukuone Jehova, tukuone Jehova. Mama, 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 rabababababa, rababababa, rababababa, regadagarabashanda, rebabayandaria, yegedegarabashanda, mama baba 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 baba, rebababababa, rebebebebabra, rebababababa, rebababababa, redadadadadada, redadadadadabashaya, rebarabashanda, rebababashanda, redadadashanda rabaya, rabababashanda rabaya, rabababababa, redededededede, rebadadadadadada, redededededede, rabababababa, redadadadadada, radadadadadada, redededededede, radadadadadada, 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 mabababashaya, redadadadadada, radadadadadashaya, rababoshataya, redadakakataya, redatakashakataya, redadadadadada, redadadadadada, rekatakasheketekaraya, redadadadadabosha, redadadadadashaya, rededededededede, yeketekekashandaraboya, redabayamandoroboshaya bayandarabosa, redegedeboboshandarabaya.
Orakaseke raboboshaka ribabababaseke, kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Orikasaka raboboshaka rabababaseke ritatatata rakokoroboshaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu imeshuka, iko nguvu imeshuka, iko nguvu imeshuka, iko neema imeshuka, iko baraka, uko upako umeshuka, upako wa Bwana umeshuka, upako wa Bwana umeshuka, upako wa kuponya magonjwa, upako wa kufungua, upako wa kuondoa mateso, upako wa kuondoa uchungu, kuondoa stress, kuondoa kila kilichokutesa. Ritatatata rakoseke ribababasheke rababaseke, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabobosaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, akutendee kama ulivyokusudia kwenye moyo wako.
Rababababashaya, rebakashakataka.
Bwana akujibu, Bwana akuonekanie kama ulivyokusudia kwenye moyo wako, akupe haja za moyo wako, akutimizie haja za moyo wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu tukuone, Yesu tukuone Jehova, katika biashara zetu tukuone, katika uchumi wetu tukuone, katika uchumi wetu tukuone, katika afya zetu tukuone, katika huduma zetu tukuone.
Hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu tukuone Jehova, Yesu tukuone Jehova, jifunue kwetu e Bwana, jifunue kwetu e Bwana, jifunue kwetu e Jehova, jifunue kwetu e Jehova.
Pokea baraka yako. Amina. Kwa jina la Yesu Kristo. Iko neema imeachiliwa, iko neema imeachiliwa kwako, iko nguvu imeachiliwa kwako. Korabash riko saka, kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe haja za moyo wako. Bwana akutimizie nadhiri zako. Kwa jina la Yesu Kristo. Hautabaki ulivyo. Hautabaki ulivyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako, uponyaji wa afya yako, uponyaji wa ndoa yako, uponyaji wa uchumi wako, uponyaji wa maisha yako katika kila eneo linalogusa maisha yako. Bwana akutendee sasa. Bwana akutendee sasa. Bwana akutendee sasa.
Yesu, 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 Yesu.
Bwana akutendee sasa. Yesu,
Ujifunue Jehova. Ujifunue Jehova. Katika kazi hii Jehova.
Akutendee sasa. Akutendee sasa.
Katika kazi
Akutendee sasa.
Katika uchumi wetu jifunue.
Akutendee sasa.
Katika afya zetu jifunue Jehova. Watoto wako wana kiu ya kukuona wewe. Watoto wako wana kiu ya kukuona wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunataka tukuone wewe Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunataka tukuone wewe Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunataka tukuone wewe Jehova.
Pokea neema ya Bwana. Pokea nguvu ya Bwana. Bwana akutendee sasa. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakuinua. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Baba kwa kutenda wewe. Yes. Ndio. Bwana amekuja kwako. Bwana ametenda kwako. Ndio. Ndio. Hautabaki ulivyo. Rakosheke. Ratorobosaka. Ndio. Bwana kuonekanie sasa. Yes. Yesu nakushukuru. Yesu tunakubariki. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Mwokozi. Asante Baba. Asante Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Inua mikono yako juu tumshukuru Bwana. Inua mikono yako mshukuru Bwana kwa imani yako. Mwambie Bwana asante kwa sababu umenijilia sasa.
Thank you, Lord Jesus.
Mwambie Bwana asante kwa sababu umejibu haja ya moyo wangu.
Thank you, Jesus. Lord.
Mwambie Bwana asante kwa sababu umetenda. Hebu tamka maneno ya imani Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu.
Baba asante kwa kuwa umetenda, kwa kuwa umefanya.
Wewe Bwana Yesu. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Wewe ni Mungu.
Yes, Lord Jesus.
Wewe ni Mungu.
Jesus.
Wewe ni Mungu.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Baba. Umetenda Bwana. Umetenda Bwana. Wewe ni Mungu. Na uje Bwana. Asante kwa kuangalia watoto wako. Asante kwa kutujilia Bwana. Asante kwa kutuangalia kwa upya. Asante kwa kutujilia tena. Asante kwa kutujilia tena. Asante kwa kutujilia tena. Asante kwa kutujilia tena. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen, amen. Amen, amen. Mpigie Bwana makofi mazuri. Mpigie Bwana makofi mazuri.